Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wakasenga wako hapa. Jambo la kwanza, kulitokea matukio ya vurugu, ikafika hata kijana mmoja alikufa ngafa, aliuliwa na watu walifikiri kwamba ni mwanajeshi ndiye alimuua. Maskini hakuwa mwanajeshi ndiye aliyemuua. Habari tulizonazo za ujasusi ni rafiki yake, ni mwenzake, iko jirani yake ku Emed. Na nimeshukuru kijana mwingine ambaye sitamtaja na nilishamsafirisha, alinipa ripoti na tulienda kumkamata na silaha tuliipata. Alikuwa anaizika mwake mnyumba msalo chini ya meza. Ngafu alikufa nini? Sababu alimtambua, akamwambia na wewe uko kwenye hizi habari, basi ndio akamshuti risasi bunduki sebuleni, lakini risasi zilikuwa zinawekwa juu ya nyumba, risasi 47, 47 ku masasi 47. Tunashukuru yule kijana mzalendo ambaye alikuja kutupatia ile habari, na yule kijana tuko naye kule na ametaja tayari mwanajeshi gani alimuzishia ile silaha, na hii tulishamfunga. Donc unajua sasa tuko tunamalizana sisi wenyewe, lakini sasa wakati hata wenye kufanya hivyo vitu wako na manguo za kisoda, wako na nguo za polisi, wanaweza wakajitokeza mwa zile nguo kafikiria kweli kweli ni mwanajeshi, kumbe ni raia ambaye alishavalia sare za kijeshi ama za kipolisi. Ni hivyo, ninashukuru sana yule kijana, tumempa matamishi yake na tumemsafirisha kwenda teritwari nyingine ili asijulikane mapema na watu wengine wasimfahamu kwa ajili ya usalama wake. Jambo la pili la mwisho ni vitambulisho, vyeti vya uchaguzi imeleta utata. Utata wa kwanza ni santre ni chache na watu ni wengi. Mwelewe vita viko katika mapori zetu zimefanya watu wengi washuke. Isitoshe, mpaka wetu wa Burundi kuanzia Cibitoke kwenda mpaka Nyanza-Lac, hawa wakongomani wote wako wanavuka kuja kujiorozesha, inaleta shida. Mashini zenyewe ni bomu, yaani ni mashini feki, tuiseme wazi, kila leo zinakufa. Na mapolisi wako pale hawapewi posho. Nimemwambia mtu wa seni, hayo mazingira ya rushwa ni nyinyi mumeisababisha, kwa sababu hawezi kumfanyisha mtu kazi aanze kazi saa 1:30 mpaka saa 12 bila kupata hata uji. Mwenye atakuja na 2,000 anapitishwa, na mtu wa ndani hapitishwi. Wenye kutoka Burundi nao wanasema sitafanya siku mingi hivi, anakamata 10,000 anapanda kwa polisi. Polisi anasema yo vanda kuna mama yakao baba yakao, na unaona alitoka Bujumbura asubuhi na ulishafanya siku tatu siku nne bila kuorozeshwa. Inaleta shida mpaka na watu wanaanza kutoka huku wanapanda Kirungu kwenda kutafuta vyeti. Kwa hiyo nimepita kuonana na yeye leo, namwambia kwamba kunahitajika kuongezwa siku. Bila hivyo watu wengi hawatapata vyeti na watasumbuliwa na wanajeshi na mapolisi. Itakuwaje? Naambia hapana mzee, hivi ni leo ama kesho. Tumeshapeleka ripoti zote, wameniambia wataingia kikao leo, na katika kile kikao ndio wataamua ni siku ngapi tena ama miezi mingapi tutaongezwa. Kwa hiyo mtulize roho, ambieni wengine kwamba siku zitaongezwa ili angalau watu wote wajaribu kujiorozesha. Hiyo niwaombe mpashe hizo habari kwa watu wote, Na mwambie watu waache kupana rushwa. Mnapokwenda, sheria inasema anayepana rushwa na mpokeaji wa rushwa wote ni mambo mamoja. Basi kumbe, kwa wale wako hapa, muwe na amani, wote mtapata karatasi zenu. Shemeji walioko huko nje, mtasikia sauti yangu, Claude, Bea na Zena na wengine. Ninawaomba mpokee pole kutoka shemeji yenu, na Mungu ambaye amempumzisha ameona vyema apumzike na amempenda zaidi yetu. Mungu atubariki. Amen.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Wakasenga wako hapa. Jambo la kwanza, kulitokea matukio ya vurugu, ikafika hata kijana mmoja alikufa ngafa, aliuliwa na watu walifikiri kwamba ni mwanajeshi ndiye alimuua. Maskini hakuwa mwanajeshi ndiye aliyemuua. Habari tulizonazo za ujasusi ni rafiki yake, ni mwenzake, iko jirani yake ku emetre. Na nimeshukuru kijana mwingine ambaye sitamtaja na niisha msafirisha, alinipa ripoti na tulienda kumkamata na silaha tuliipata. Alikuwa anaifika mwake mnyumba msalo chini ya meza. Ngafu alikufa nini? Sababu alimtambua, akamwambia na wewe uko kwenye hizi habari, basi ndio akamshuti risasi libu sebuleni, lakini risasi zilikuwa zinawekwa juu ya nyumba, risasi 47, 47 ku masasi 47. Tunashukuru yule kijana mzalendo ambaye alikuja kutupatia ile habari, na yule kijana tuko naye kule na ametaja tayari mwanajeshi gani alimuzishia ile silaha, na hii tulishamfunga. Donc unajua sasa tuko tunamalizana sisi wenyewe, lakini sasa wakati hata wenye kufanya hivyo vitu wako na manguo za kisoda, wako na nguo za polisi, wanaweza wakajitokeza mwa zile nguo ukafikiria kweli kweli ni mwanajeshi, kumbe ni raia ambaye alishavalia sare za kijeshi ama za kipolisi. Ni hivyo, ninashukuru sana yule kijana, tumempa matamishi yake na tumemsafirisha kwenda teritwari nyingine ili asijulikane mapema na watu wengine wasimfahamu kwa ajili ya usalama wake. Jambo la pili la mwisho ni vitambulisho, vyeti vya uchaguzi vimeleta utata. Utata wa kwanza ni santre ni chache na watu ni wengi. Mwelewe vita viko katika mapori zetu zimefanya watu wengi washuke. Isitoshe, mpaka wetu wa Burundi kuanzia Cibitoke kwenda mpaka Nyanza-Lac, hawa wakongomani wote wako wanavuka kuja kujiorozesha, inaleta shida. Mashini zenyewe ni bomu, yaani ni mashini feki, tuiseme wazi, kila leo zinakufa. Na mapolisi wako pale hawapewi posho. Nimemwambia mtu wa seni, hayo mazingira ya rushwa ni nyinyi mumeisababisha, kwa sababu hawezi kumfanyisha mtu kazi aanze kazi saa 1:30 mpaka saa 12 bila kupata hata uji. Mwenye atakuja na 2,000 anapitishwa na mtu wa ndani hapitishwi. Wenye kutoka Burundi nao wanasema sitafanya siku mingi hivi, anakamata 10,000 anapana kwa polisi. Polisi anasema yo vanda kuna mama yakao baba yakao, na unaona alitoka Bujumbura asubuhi na ulishafanya siku tatu siku nne bila kuorozeshwa. Inaleta shida mpaka na watu wanaanza kutoka huku wanapanda Kirungu kwenda kutafuta vyeti. Kwa hiyo nimepita kuonana na yeye leo, namwambia kwamba kunahitajika kuongezwa siku. Bila hivyo watu wengi hawatapata vyeti na watasumbuliwa na wanajeshi na mapolisi. Itakuwaje? Naambia hapana mzee, hivi ni leo ama kesho. Tumeshapeleka ripoti zote, wameniambia wataingia kikao leo, na katika kile kikao ndio wataamua ni siku ngapi tena ama miezi mingapi tutaongezwa. Kwa hiyo mtulize roho, ambieni wengine kwamba siku zitaongezwa ili angalau watu wote wajaribu kujiorozesha. Hiyo niwaombe mpashe hizo habari kwa watu wote, na mwambie watu waache kupana rushwa. Mnapokwenda, sheria inasema anayepana rushwa na mpokeaji wa rushwa Mambo mamoja. Basi kumbe kwa wale wako hapa muwe na amani, wote mtapata karatasi zenu. Shemeji walioko huko nje mtasikia sauti yangu, Claude, Bea na Zena na wengine. Ninawaomba mpokee pole kutoka shemeji yenu, na Mungu ambaye amempumzisha ameona vyema apumzike na amempenda zaidi yetu. Mungu atubariki. Amen.